Uhali gani mdau wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Unaambiwa ubaya ubaya tu. Kipindi hiki cha usajili usimwangalie mtu machoni. Vyovyote vile wewe fanya jinsi ambavyo unaona. Kama unaona ni kitu kizuri, basi endelea kukifanya, lakini kama unakiona ni kitu kibaya, basi usiendelee kukifanya. Lakini hivyo sasa ni umafia tu. Kila klabu inajitazama yenyewe ni namna gani itaweza kunufaika. Sasa baada ya klabu ya Simba kutuma ofa kwa mshambuliaji wa Zanaco Moses Phiri, ni kwamba Simba ilituma ofa ya shilingi milioni 50 za Kitanzania kuweza kukamilisha dili hilo, na baadaye alionekana Moses Phiri kukubaliana na dili hilo, huku pia Zanaco wakihitaji kumuondoa mshambuliaji huyo ambaye ni nuru ndani ya klabu hiyo. Lakini pia baada ya kufanya vizuri pia msimu huu ndani ya Zanaco na kuonyesha kwamba bado yupo vizuri mshambuliaji huyo, baadaye Yanga wakaingilia kati dili hilo. Sasa baada ya Yanga kuingilia kati dili hilo, Moses Phiri pamoja na Zanaco hawakurudi tena kuzungumza na Simba kuhusiana na usajili huo, kwani Simba baada ya kusema kwamba watatoa shilingi milioni 50 kwa ajili ya kumnasa mshambuliaji huyo, baada ya hapo Zanaco waliwaambia kwamba watatafakari na watawapa majibu. Baadaye walionekana kukubali dili hilo la Simba, lakini baada ya kufuatilia kwa umakini, kumbe nao Yanga wakapitia nyuma kupitia Hersi Saidi. Hersi Saidi alionekana ndani ya Zambia siku kadhaa. Hiyo yote alionekana nchini huko kwa ajili ya kukamilisha dili. Kitu kidogo tu alichokifanya ni kuongeza dau. Aliongeza dau kwa upande wa klabu ya Zanaco. Aliwaambia kwamba klabu ya Yanga imeandaa dau la shilingi milioni 70 za Kitanzania kwa ajili ya kumnasa mshambuliaji huyo. Zanaco akabadilika, wakawaambia Simba, ongezeni dau, Moses Phiri hatumuuzi bei hiyo, yani milioni 50. Kumbe wakati huo Yanga tayari waliingiza dau. Baadaye Simba walichokifanya ni kuongeza tena dau, wakawaambia milioni 55. Zanaco wakaligomea suala hilo. Baadaye Simba waliweza kufikisha taarifa mbele ya kocha Pablo Franco kwamba swala hilo bwana limeshindikana. Kule Zanaco wanahitaji fedha nyingi kuhusiana na Moses Phiri. Baada ya hapo walichokifanya Simba ni kumchukua mchezaji kutoka nchini Ivory Coast Moukoro kwa ajili ya kufanya majaribio. Yaani Moukoro alichukuliwa kama mbadala wa Moses Phiri baada ya Zanaco kuwazingua Simba. Kumbe wakati wote huo Simba walikuwa tayari washavunja dili hilo. Sasa Yanga baada ya kuingilia kati, ya maana kwamba usajili ukawa unasubiriwa tu, yaani inasubiriwa saini ya Moses Phiri ndani ya klabu ya Yanga, na Yanga muda wowote watakwenda kumtambulisha Moses Phiri. Nikukumbushe tu kwamba Yanga tayari wamemtambulisha Dennis Nkane, wamemtambulisha Shua Boy, wamemtambulisha golikipa Msheri, wamemtambulisha pia Crispin Ngushi. Ya maana kwamba sasa hivi anayesubiriwa ni Moses Phiri. Baada ya kuongeza dau, basi wameweza kufanikiwa kama ilivyo kwa Ralbwali ya kipindi hicho ambapo Yanga walikuwa tayari kama vile wamekamilisha, lakini Simba wakatoa dau nono, Ralbwali akahamia upande wa pili, yani akaenda zake Simba, na ndicho ambacho wamekifanya Yanga hivyo sasa. Kama ambavyo tunaambiwa bwana, malipo ni hapa hapa duniani, na ndicho ambacho Yanga wamekwenda kunufaika hivyo sasa. Kwa upande wako pia unalipi la kuzungumza juu ya usajili wa hivyo sasa, jinsi ambavyo timu hizi zimekuwa zikikomoana zaidi? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu Subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.